Rais maskini zaidi duniani. Katika ulimwengu unaoendeshwa na tamaa, mali na heshima za kifahari, alijitokeza kiongozi mmoja wa kipekee, Jose Mujica, rais wa Uruguay kuanzia mwaka wa 2010 hadi mwaka wa 2015. Walimuita rais maskini zaidi duniani, lakini ukweli ni kwamba alikuwa tajiri kuliko mabilionea wengi, tajiri wa furaha, utu na unyenyekevu. Alikataa kuishi kwenye ikulu ya kifahari. Badala yake aliishi kwenye shamba dogo, akilima bustani, akiwatunza mbwa wake na kuendesha gari lake la zamani la Volkswagen Beetle. Mujica alitoa asilimia 90 ya mshahara wake kusaidia maskini na mashirika ya kijamii. Kwa maneno yake mwenyewe alisema, mtu tajiri si yule mwenye mali nyingi, bali ni yule anayehitaji kidogo ili kuishi kwa amani. Alionyesha ulimwengu kwamba uongozi wa kweli haupimwi kwa mali au nguvu, bali kwa uwezo wa kugusa maisha ya watu kwa upendo na heshima. Leo hii jina lake Jose Mujica linabaki kama mwanga wa matumaini, mfano wa uongozi wa kweli na kioo cha maisha yenye thamani ya ndani kuliko mali. Jose Mujica, rais maskini kwa mali, lakini tajiri kwa furaha na utu, akiendelea kusalia mahala pema peponi. Hii ni Darubini. Langu jina ni Kariuki Benjamin.